Bongo Trendy TV.
Hoja au amechambua hoja ambazo za taifa hili zinaweza kuleta tija. Hata siku moja huwezi, anaongea nonsense. Kwa hiyo huwezi kunifananisha mimi na yeye. Kwa hata yeye aongee kitu gani, of course Mwijaku is an entity. Mwijaku ni content creator. Kwa sababu wao kwa upeo wao lazima apitie Mwijaku ndio apate content. Failure to do that, they are in trouble. Kwa hiyo kuna muda mwingine ukiona anasema Mwijaku sijui ukashona kichwani sijui na nini na nini. Of course lazima aseme vile vitu kwa sababu hana content, hana kitu cha maana atakachoongea. My brother, unaongea na mtu hapa na degree mbili za vyuo sio vyo hivi, Mzumbe na University of Dar es Salaam, my brother. Ndio ninaongea hapa. Sasa mimi ukanifananisha na mtu ambaye darasa la 7 failure.
Msanii wako ana kama anaudanganya umma. Alipost juzi kwenye Instagram yuko single, lakini pia leo jana usiku ameposti kwamba yeye hayuko single na kama alikuwa anawaletea drama fulani hivi. Huoni kama anawadanganya wa Tanzania Harmonize?
Of course nilimpigia simu toka jana, nimempigia simu leo asubuhi, nikampigia simu jana usiku. Nafikiri alikuwa amelala. Na nia na mazungumzo kwa nilikuwa nakupigia simu kwanza kumwambia jambo hilo, kumsema hilo la kwanza, lakini la pili nikwambie tu, unaposema Harmonize yuko single, of course yuko single, hajaoa. Harmonize ni Muislamu.
Yuko kwenye mahusiano lakini na Brianna.
Muislamu, nisikize, mahusiano ambayo je wazazi wake wanayafahamu? Pengine alikuwa amepata hatujamuona wewe na wazazi wake.
Sasa alipeleka Mtwara juzi huko.
Nataka kufanya mwanaume unasuniwa kusema huyu ni mtu wangu baada ya kuoa. Yaani ukioa wewe ndio utasema bwana yule ni mtu wako. Hajaoa bado, pengine bado anaangalia. Ila kitendo cha kusema niko single afu asubuhi anasema siko single, of course ni ujana. Unajua ukishakuwa maarufu, ukishakuwa mkubwa, umeshapata upo kwenye level fulani, ndio kawaida watu maarufu. Hata ukienda ukiwafuatilia duniani, ukishakuwa lidude likubwa maarufu, pale anasikia raha na umaarufu wake. Kwa sababu ukiangalia amewapiga gepu Mwambino sasa hivi haonekani, hajulikani yuko wapi, kawapiga sasa hivi wanagombana watu, yeye juu anacheka anakula maisha. Nani asijua matatizo wanaopitia ndugu zetu sasa hivi?
Ameenda Nigeria na msafara ule
Uchafuni. Haijalishi anapitia maisha magumu sana, nyie hamjajua tu. Hela kwanza hana, anadanganya Mwambino ana hela, hela hana, anapambana sasa hizi, anambana Rayvanny sasa hivi, mtoto wa watu anataka kutoka, anamwambia akubali kuziacha nyimbo zote digital platforms zilizokuwepo, mapato kuanzia 2022 yawe yake, asipate kitu au atoe kiasi fulani cha hela. Jana amekaa mvutano familia ndugu ya Rayvanny na wao wamekaa almost dakika 45 hawajapata mwafaka.
jana. Jana.
Upande wako wamekaa wameshindwa kupata mwafaka. Rayvanny bado anatapatapa kwa sababu hakutegemea kama anaweza akaondoka akapewa invoice kubwa kiasi kile. Ndio maana alikuwa anataka kufanya hizi family.
Ni kama shilingi ngapi hivi?
No, siwezi kutaja figure kwa sababu figure bado wenyewe wana bargain, siwezi kuitaja figure bado.
Ni zaidi ya Harmonize au?
Hawezi kumzidi Harmonize kwa sababu nyimbo azifanya za kawaida sana. Ila tu kuna invoice kapewa ya maana, kwa ile invoice ndio ina mvutano mkubwa. Mwashapata. Mimi cha kumshauri Rayvanny amtafute, najua Harmonize hawezi kupokea simu yake, lakini aende kwa Harmonize amtafute, ajifunze Harmonize alifanyaje, kwa sababu yule mwekezaji mwenzie ambaye aliwekeza wote pale, ile lebo yake inaitwaje?
Next level music.
Inaitwa hiyo hiyo hiyo.
Next level.
Waliwekeza pale na yule mwenzie ambaye ni sijui Mzambia sijui mtu wa wapi yule, amemwambia mbona sioni ukawa mkubwa, mbona sioni lebo ikikua, mbona sioni challenge. Umeona? Kwa hiyo challenge pekee ni yeye kusimama kama yeye ili aweze kuleta challenge. Kwa anajua maisha anayopitia, kuna vitu anavitaka. Kwa hiyo lazima amfuate mtu ambaye alipitia hivyo vitu na akafanikiwa. Yaani failure to do that, atakuwa tu anasema mimi nina lebo mdomoni, afu lebo haionekani. Kwa sababu lebo yake leo sasa hivi anaposema huwezi kuitofautisha na lebo kama ya nini Msaga Sumu na ana lebo. Umeshapata eh? Ukitoka hapo Msaga Sumu naye ana lebo yake. Au useme Mataluma naye ana lebo. Lebo ya huyo sijui next nani, next nini?
Next level music.
Haya haitofautiani na Mataluma, Mataluma Next Empire. Mataluma inaitwa Mataluma Next Empire. Hauna tofauti. Utafanyaje utofauti? Lazima amfuate Harmonize. Akae na Harmonize chini, amwambie ilikuwaje, wanafanyaje mipango ili aweze kufanikiwa. Failure to do that, atakuwa in trouble. Atakuwa analalamika tu kila siku. Kwa sababu mazingira anayopitia sasa hivi ni magumu. Jana can you imagine alishindwa kutoka Rayvanny. Mbona alishindwa kutoka, alikaa sehemu amekaa, anaumiza kichwa, hana anachokifanya. Umeshanipata? Mimi nilimwandikia message. Labda usifikiri uongo. Nilimwandikia message nikamwambia ndugu yangu unachopitia ni kigumu, sijui kajua labda ni uongo. Rayvanny huyu hapa. Nimemwandikia ni aje mzee baba kwema, baadaye nikampigia nitafute. Umeshapata?
Nikamwambia nitafute, kuna vitu unapitia unatakiwa msaada.
Huyo ni Rayvanny mwenyewe kabisa.
Ah, shehe wewe namba yako sitakuwa naijua. Namba yako sitakuwa naijua.
Naijua.
Ah, ngoja nizibe kamera. Namba yako sitakuwa naijua.
Ni yeye. Kumbe mnawasiliana eh?
Umeona? No, namsaidia kipindi hiki. Lazima usaidie kwa sababu anatapatapa. Kwa sababu invoice anachua mimi ambaye Mwijaku nimepewa invoice kubwa. Nashindwa kutoka. Aomba msaada kwa nisimsaidie. Kwa hiyo nikamwambia cha msingi nitakusaidia. Lakini njia pekee ya kusaidia ni mtafute Harmonize. Kwa sababu wazo langu kubwa nimwambia mtafute Harmonize. Mpige magoti, muombe radhi, akusaidie uweze kujua alipitia njia gani. Kwa sababu yeye anasema mimi na mwanasheria, nikamwambia mwanasheria hasaidii kama huna mpango kazi. Mwanasheria hasaidii kama huna mpango kazi. Mtafute Harmonize. Muombe nisamehe kakaangu, nilikukwaza, nifanya nini? Na wewe umeshapiga hatua, nisaidie, nataka kutoka, nitokeje au nianzie wapi? Kwa sababu Harmonize alipotoka alikuwa mkubwa. Alipata endorsement. Yeye jifikirie akatangaza kutoka, hana hata nani agency wa mkate, hana. Mkate tu kusema bakery na bwana nini inaitwaje lebo yake?
Next Level Music.
Next Level ametoka ni sisi na hata ubalozi wa mkate hajapata, imagine. Kuna sehemu amekosea. Kwa anahitaji watu kama kina Harmonize, anahitaji watu ambao walishapitia yale maisha ili aweze kusaidika. Kwa sababu akisema akae, kwa sababu hapa jana kwa mkia leo alikuwa anafikiria asitoke, abaki.
Wewe unajuaje Mwijaku?
Sasa mimi ni msomi shehe. Mimi kwangu utakuja tu.
Ila la mwisho, uliwahi kusema kwamba Diamond Platnumz hawezi kuoa kabisa, lakini pia zimeanza kuibuka rumors nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz anataka kumwoa Zuchu, na kwa mujibu wa Baba Levo amedai kwamba ndoa hiyo ipo kabisa na siku yoyote Diamond anaweza kumuoa Zuchu. Kwa nini bado una diss kwamba Diamond hawezi kuoa?
Ngoja nikwambie kitu. Umesikia, mimi ni kijana ambaye nimepitia maisha ya vijana. Mtu anayetaka kuoa unamjua. Shapata? Mtu kuna element za kuoa. Mimi nimeoa. Huyo wewe uliyomuoa huyo ni mwesharati, anaishi na mtoto wa mtu. Umeshapata? Mwesharati ataongea maneno ya kiuesharati siku zote. Washerati watakuwa kundi moja. Na sisi waoaji tunakuwa kundi moja. Wewe ungeniambia maneno kama hayo, ungesema umemtafuta labda Babu Tale hapo kama maneno kama hayo, au ungemtafuta mtu kama labda kama nani kule kaoa mwingine. Ungetafuta watu ambao wapo kwenye maisha afa ungeambia kauli kama hiyo. Mimi ningefuta kauli. Narudia tena, hawezi kuoa. Hawezi kuoa. Hakuna muoaji, hakuna mahusiano, hakuna ndoa. Trust me. Acheni kudanganywa, acheni kutumia digital platform zenu kuwapa watu airtime isiyofaa. Acheni kudanganywa, mnachezwa shere, mnaumiza vichwa vyenu, wanapostiana kwenye social media, sijui Insta story, sina nini, nimekumisi, nimekumisi. No, they are just wana promote nyimbo zao, wana promote kazi zao. Nisikufiche. Mimi nataka nikwambie wazi, anachokitaka kufanya Diamond ni kama alichokifanya Koffi Olomide. Anaona kimuziki ameshuka, kwa sababu Koffi Olomide aliona kabisa kizazi cha kina Fally Ipupa kinakuja ku take over. Kwa ili mimi niendelee kusurvive lazima niwe na mtu kama Cindy. Alimvuta Cindy karibu, lakini aliamua kumuoa Cindy kwa sababu Cindy anajua kuimba, kwa ataendelea kusurvive katika tasnia ya muziki. Anachokifanya nani Mwambino the same. Yeye Mwambino anachokifanya sasa hivi anamvuta kwa sababu anajua katika lebo yake wanaoimba pale wanaojitahidi ni wawili tu. Wengine wote hawajulikani mbinguni au ardhini.
Nana
Anajitahidi huyu nani, mtoto wa Yamoto anatoka Yamoto na huyu Zuchu.
Mbosso.
Kwa anachokifanya anawakumbatia hawa awainue, kwa sababu yeye kwenye kuimba kashapotea. Juzi katoa nyimbo yake anapiga anapuyanga tu sijui wai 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 nini. Umeshapata. Na anakupigia simu bwana, hebu itupe simu, itupe kule. Nakupigia simu tunafanya interview tunazungumza. Umeshapata. Itupe chini kule. Kwa hiyo umeona anachofanya anawakumbatia wale, anawainua. Kwa sababu ameshajua kimuziki ameshashuka. Kiukweli, to be honest, amejaribu kufanya kila kitu. Kajaribu kufanya sijui tension ya kuleta magari hajapanda. Kafanya tension sijui ya kufanya sijui nini hajapanda. Hana work plan, hana mpango kazi. Na nisikufiche, nenda katika ethics za achievement ya mtu. Huwezi kuachieve ukiwa na goal zaidi ya tatu. Lazima uwe na goal hii moja. Yeye kwenye media yupo. Yeye kwenye nini yupo. Yeye kwenye kuimba yupo. Yeye kwenye label yupo. Huwezi kuachieve. Saa ngapi unapata muda wa kufocus? Jambo lote nataka kufocus. Failure to do that lazima udelegate power kwa watu wengine. Yeye hawezi. Sehemu zote anataka kuwa wewe. Ukienda huko anataka kuwa head of creativity. Ukienda huko anataka kuwa head of creativity. Hata kwenda huko huwezi kufanikiwa hivyo. Kwa yeye alichofanya, of course, mtu alomshauri kwa hicho alichomshauri sasa hivi kumpush nani mtoto wa Bi Hadija na kumpush huyo anatoka kwa Yamoto ili waweze kumcover yeye. That's nice game. Lakini pia atazidi kupotea. Hawa atakuwa mkubwa hatamgeuka tu.
Lazima wageuke hao.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Diamond anapata booster kutoka kwa Zuchu kiaje?
Of course, ana content sasa hivi. Ndio content, ndio kama hivyo content analagai watu wanaonyesha oh, I love, tupo kwenye mahusiano tunamisiana. No, maana yake ameishiwa creativity.
Na ikitokea leo Mwijaku anafunga ndoa,
Kaishiwa kule. Hawezi kuoa. Mimi ndo nakwambia. Che, I'm telling you, hawezi kuoa. Kwanza itakuwa fedhea kwake, itakuwa fedhea na kwa Bi Khadija. Hawezi kuoa, hakuna muoaji. Che, hakuna muoaji. Mimi nipo kwenye ndoa, tunapotaka kuoa tunajua tuna element. Kuna vitu tunavitazama. Yaani usoni kwako mimi nikuangalia sema huyu anaingia kwenye maisha ya ndoa. Yule bado hajamaliza vitu. Kwa sisi Waislamu tunasema ashabab ya nusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Yupo kwenye alshabab, ujana. Imesema Quran. Yupo katika ujana. Ashababi alnusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Yupo kwenye ujana. Ndio maana ukiwa katika ujana, ukiwa na hofu ya Mungu, ukifanya ibada unapata baraka maradufu. Yule bado ni ashababi. Pale bado kila kitu anakitaka yeye. Ndio maana nakwambia sisi ambao watu wazima tumeshavuka kule.
sisi tusiojua Shabani yani unamaanisha nini?
Ashababi alnusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu.
Ah, kwa hiyo bado anakula ujana.
Ni bado ni kijana pale, ndio wenda wazimu upo. Ndio maana mimi nakwambia pale alipo ni bado. Narudia tena, mimi niliwahi kusema miaka 5. Tusubiri kwenye miaka yake 5 iishe, ndio bado miaka 3 mbele. Nilisema miaka 2 nyuma iliyopita, huyu apewe miaka 5 ndio aoe. Nisikilize mimi, achana na huyo. Kwa hiyo bado miaka 3 mbele ya kuendelea. Kwa hiyo mimi ninachokwambia, wewe umekaa na mic na sasa hivi hapa sijui jengo limezindikwa na kitu gani. Sio mwaji. Sisi tunaotaka mtu anayetaka kuoa unamjua. Mimi nipo kwenye ndoa mwaka wa 5 huu, mahusiano mwaka wa 8. Naijua ndoa. Kwa hiyo nikaa nikitazama tunajua hapa kuna ndoa, hapa kuchezea. Na wale hamna chochote, hakuna hata mahusiano. Nyinyi kwa sababu wa Bongo they are hopeless, wanapenda tu kupewa pewa, na ule akajaribu kuwachezea tu kusema oh kuna ndoa, hakuna ndoa, wala hawana mahusiano. Mimi nakuhakikishia namjua Bi Khadija vizuri na familia.